Kisulisuli, kwa nguvu ya madhabahu ya Mungu, kwa nguvu usiyoijua wewe, yaani iwe unataka iwe hautaki, tunapotuma nguvu ya Mungu inakufuata popote ulipo, na utaweza kuvumilia, na utaweza kukaa hapo, na utaweza kukaa hapo, na utaweza kukaa hapo. Asikiliza nikwambie, shetani anapokuja kwako huwa haombi aingie, analazimisha kuingia. Ndio maana Mgerasi alikaa kwenye vifungo pasipo yeye kumruhusu shetani, hakuruhusu mapepo, hakuruhusu vifungo, lakini shetani alikaa kwake. Sio kama Yesu. Yesu anapenda sana demokrasia, anakuambia tazama, niko mlangoni, ninagonga, ninabisha, wewe ukifungua mimi ninaingia, wewe ukifungua mimi ninakaa, nitakula na wewe, nitakusaidia. Asiji kama mwivi. Yohana 10:10 Biblia inasema kwamba mwivi haji ili aibe, bali anachinja, anakuua. Mnazareti achinji, Mnazareti haui, analeta habari njema. Akaandika akasema, maana roho ya Bwana inapokaa juu yake, alishuka akutangaza uhuru, alishuka akutangaza uhuru, alishuka akutangaza uhuru. Kama kuna mtu anaelewa, anaweza kanisaidia akatangaza uhuru wa Kristo. Haleluya! Si kama unanielewa wewe unayenisikia, wewe unayesikiliza, wewe, nina uhakika naongea na mtu hapa. Kuna mtu ananisikiliza, kuna mtu amekaa kitandani anajiuliza uliza mara mbili, tangu nimeanza kusikia hizi habari za Yesu ni leo nasikia kwa namna gani? Labda anachukulia kawaida. Sikiliza, si wenzako, tumetoka mbali, Mungu ametutoa mbali sana, Mungu ametubadilisha mno. Hakuna wakati tulikuwaga hatuwezi, lakini tulipokubali kusarenda, tulipokubali kuweka mikono juu kwamba Bwana liwalo na liwe, tunajiachia kwako, hatuchukue mazima, hatuchukue mazima, tunatangaza yule aliyetutoa mbali, yule aliyetusaidia, yule aliyetuokoa, tunamleta kwako. Ni wewe sasa akufungua moyo wako, akumwachia ingia, akumwachia ingia, akumwachia ingia. Anakuambia kwamba atafanya makao kwako, hakuna jambo alitakalo kushinda, hakuna vifungo vitakavyokaa. Ngoja nikwambie mambo machache hapo kwa habari ya Mgerasi. Mgerasi alikuwa havai nguo, yaani hiyo ni aibu, yaani hiyo ni pepo la aibu. Hakuna watu wamevaliwa na mapepo ya aibu, wanaonekana wa ajabu, wanachukulia kawaida, wanaenda kwa waganga. Mgerasi alikuwa havai nguo na anaona ni kawaida, anaona ni kawaida, anatembea kawaida, lakini akakutana na Yesu, lile pepo likakoma. Jambo la pili ni kwamba Mgerasi alikuwa anajikata. Pepo la mateso linapokukamata utafanya vitu usivyovijua kama Mgerasi. Jambo la tatu, Mgerasi anafungwa makaburini. Makaburini kule ni ishara kwamba roho za mauti zilikuwa zinamnyemelea huyu mtu, roho za mauti zilikuwa zinamnyemelea huyu mtu. Hakuna mtu anasema kwamba kila nikilala anaota mandoto ya ajabu ajabu, anaota mandoto ya ajabu ajabu, labda niende kwa mganga, labda nifike mahali fulani. Tunakuambia wewe sio wa kwanza, hayupo Mgerasi mpaka leo anamkubali Yesu, alishakutana na Yesu, mapepo yote yakamwachia, mapepo yote yakamwachia, mapepo yote yakamwachia. Haleluya! Yaani kuna wakati tunashindwa hata tuwaambieje. Watu mnabembelezwa, watu mnabembelezwa. Mnaona kama hapa tunapiga kelele, mnaona kama hapa watu wanazungumza nini? Dakika chache zijazo hapa na dakika hii inayozungumza, nguvu za Mungu zinatembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Hawa watu unaowasikia hapa Ipo siku utawasikia kwamba wale watu wameenda, na utatamani kuona Mungu akikusaidia, Mungu akikutoa ulipo, lakini msaada wako haupo, lakini msaada wako haupo, lakini msaada wako haupo. Angemfaa nini mtu akufuata mali zote za dunia akaukosa ufalme wa mbingu? Tunakuambia hapo mwanzo, nimekuambia magari sio kitu cha kujidai. Akumbuka kuna mwisho. Magari sio kitu cha kuona fahari. Hakuna mwisho, hakuna hatima. Yesu anaitaka hatima yako. Yesu anaitaka hatima yako. Yesu anaitaka hatima yako. Yesu anaitaka hatima yako. Ninaongea na mtu wa Pwani, ninaongea na mtu wa Kibaha, ninaongea na mtu wa kata ya Mkuza, ninaongea na mtu wa mtaa wa Nyumbu, ninaongea na mtu wa mtaa wa Bwate, ninaongea na watu wote kwamba Yesu hataki mali zako tu. Yesu anataka roho yako, hataki upotee, anataka roho yako, anataka roho yako, anaitaka roho yako. Amini leo, amini leo, mabadiliko utayaona, vifungo vyako vitatoka, vifungo vyako vitatoka. Alafu kuna mtu mwingine anasema mimi ni mganga au mimi nina nguvu nyingi. Sikiliza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wake wa 6 pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Bar Yesu au Elima. Huyu jamaa alikuwa na uwezo, hajawahi tokea mpaka leo kwenye ulimwengu, hajawahi tokea. Huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kutabiri, alikuwa na uwezo wa kusimamia jambo, akatabiri kwamba huyu liwali leo atasikia hiki na hiki atasikia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sergio Paul. Huyu Sergio Paul alikuwa ni liwali. Kwa huyu Elima au Bar Yesu alikuwa anasimama anamzuia huyu liwali Sergio Paul asisikie neno la Mungu. Huyu mtu alikuwa na nguvu, huyu mtu alikuwa na nguvu, lakini alikuwa hajawahi kukutana na Mungu. Alikuwa na uwezo wa kuzuia hata liwali asisikie neno la Mungu. Alikuwa na uwezo wa kuzuia hata liwali asimjue Mungu. Lakini siku moja Barnaba pamoja na Sila wakaongozana, wakaenda kwa Paul Sergio, huyo aliyekuwa liwali. Walipofika pale, wanakutana na mtu ambaye anatumia nguvu za giza, ambaye anatumia mapepo, ambaye anatabiri, ambaye anawatabiria wakubwa. Alipata faida kutokana na huyo mtu. Yule liwali alipata faida kutokana na huyo mtu. Lakini Barnaba na Sila walipofika pale, wakamwangalia, wakamkazia macho, wakagundua kwamba hakuna mtu anatumia nguvu zisizo za kawaida. Hayupo mtu anatumia uwezo usiokuwa wa kawaida. Hayupo mtu anajidai ana nguvu kwa sababu hatujamuonesha Mungu. Wakamkemea. Ghafla yule mtu akaanguka, akazimia, akawa hafanyi kazi tena. Sasa huyo mtu alikuwa ni zaidi ya wachawi, zaidi ya waganga, zaidi ya watu wanaotumia nguvu. Lakini baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na Yesu, mambo yote yakaishia pale. Alikuwa hawezi kuona kwa maneno ya watumishi wa Mungu, alikuwa hawezi kuona kwa maneno ya watumishi wa Bwana, alikuwa hawezi kuona tena kama vile Mungu alivyoamua. Nimekusomea vitabu viwili hapa kwamba kuna wakati Mungu anataka sisi kama watumishi wake tuseme nini. Ndio maana akamwambia Hezekia, je, mifupa inaweza kuwa hai? Hezekia akamwambia, wewe Bwana unajua. Baadaye akamwambia itabirie. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Eliya, Eliya Mtishbi. Yeye akusubiri Mungu aseme, alisema mwenyewe, akasema kwa neno langu hakuna mvua kunyesha. Mfalme Ahabu sikia, anakweli mvua ikonyesha. Huyo ni Eliya Mtishbi, alizungumza. Ana siku na wakati tutafanya Mungu aliyotutuma, na Mungu atajitwalia utukufu, ana tutasema yale ambayo tunatamani yatokea, anaye atatokea. Iwe unakubali, iwe unakataa, Yesu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ni siku ya kwanza. Leo ni siku ya kwanza. Ninakwambia huwezi kujua kesho yako. Hauwezi kutambua kesho yako. Wewe ni mwanadamu tu kama mimi. Halafu kitu kimoja usichokijua, wanadamu tuna vitu vingi sana, ili tumesahau kitu kimoja. Natamani ukumbuke leo kwamba kuna kitu umeazimwa, kwamba kuna kitu umeazimwa. Mwenye kitu akisema nakitaka, hata kama utamani, unaweza ukachukuliwa. Mwenye hicho kitu akisema nataka changu, unaweza ukakiachia, iwe unataka utaki. Unaweza ukachukua mfano huu. Siku moja niliazima baiskeli nilipokuwa shule ya msingi, nikawa naenda nayo shuleni, nikaifanya kama ya kwangu, nikawa naenda nayo shuleni. Siku hiyo yalitokea maajabu. Niliporudi nyumbani, mwenye baiskeli yake akaniambia kwamba ninaitaka. Kwa mimi nikafikiria, nikasema sasa sio ya kwangu, sasa sio yangu, sasa sio ya baba, sasa sio ya mama, ni ya yule pale. Kwa hiyo nifanyaje? Nikamwachia, nikaendelea kuishi akutembea bila hata baiskeli. Roho Mtakatifu akaniambia, unaona hawa ndio wanadamu walivyo. Hakuna kitu tunawaazima. Tulipokuwa na baba tukawaazima, wao wanafikiri ni cha kwao. Hakuna vitu umeazimwa, hakuna vitu umeazimwa. Bwana anakuazima hiyo pumzi ulionayo, siku atakaposema naitaka, hautakuwa na namna ya kuizuilia, hautakuwa na namna ya kuizuilia, hautakuwa na namna ya kuizuilia. Haingekupendeza aukabidhi mapema, mpe mapema, mwachilie mapema, mwachilie mapema.
Amen.
Wewe mwanadamu, mwachilie mapema, jiachilie kwa Mungu mapema, mkabidhi Yesu maisha mapema, mwachilie Mungu wako mapema. Kitabu cha Zaburi 63, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi akasema, mimi sijui kwa habari ya wengine, sijui kwa habari ya baba yangu, sijui kwa habari ya mama yangu, sijui kwa habari ya watoto wangu, sijui kwa habari ya ndugu zangu, ila ninachokijua ni kwamba Mungu wangu nitakutafuta mapema kabla siku zangu hazijawa mbaya, kabla wakati wangu haujabadilika. Ningetamani hapa mtu mmoja angenielewa kwamba umtafute Mungu wako mapema. Unajua kuna wakati hatunakushangaa, kuna wakati hatunakuonea huruma, hatunakuonea huruma, hatujui hata tukusaidiaje, hatunakuletea habari hizi, lakini wewe unashangaa. Ninakuambia haiwe ni kwa nguvu, haiwe ni kwa moto, tunashusha moto. Maana kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wake wa 53 pamoja na mstari wa 54, siku moja wanafunzi wa Yesu walitumwa na Yesu kwenda Samaria. Walipofika pale wakapeleka habari njema za Yesu kwamba Yesu anakuja. Baadaye wale watu wakakataa. Walipokataa, wanafunzi wa Yesu wakaja wakamwambia, Bwana mkubwa, kile kijiji tumeenda wamekataa habari zako, kwa tufanyeje? Wakasema wakina Yakobo, wakina Yohana kwamba Bwana, tunachokiamua ndio hiki, tunakumbuka baba yetu Eliya alishusha moto, kwa hiyo na sisi tunashusha moto, kwa hiyo na sisi tunashusha moto. Haleluya! Iwe unataka utaki, iwe unataka utaki, iwe unataka utaki, tunashusha moto.